Mika sura yake ya 7. Mika sura yake ya 7 na mstari wake wa 18 a ndo tunaanzia hapo. Mika sura ya 7 na mstari wa 18 a, narudia hapo ndo tunaanzia somo letu, ikisema: ni nani aliye Mungu kama wewe? Ni nani aliye Mungu kama wewe? Ndo Mika anatuambia. Ni nani aliye Mungu kama wewe? Tunajua tuko katika kipindi chetu cha toba, na lazima tujue Mungu ambaye tunakwenda kumwabudu kwa kumuomba toba. Wengi wanaabudu wakizani wako sahihi, lakini hawako salama. Maana Biblia inasema Mungu tunayemwabudu anakaa mbinguni. Na kulingana na swali ya hii ambayo Mika anakuja kutuletea ya kutuuliza ama kuuliza Mungu ni nani aliye kama wewe. Moja, Mika anaonyesha ukuu wa Yesu Kristo. Mika anaonyesha ukuu wa nguvu zake. Mika anaonyesha upekee wa Yesu Kristo, ya kwamba mbele yake, nyuma yake, na kabla yake na baada yake hakujawahi na hakutakuwa Mungu mwingine tofauti na Yesu Kristo ambaye tunamwabudu leo. Basi acha kwa tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura yake ya 10. Yeremia sura yake ya 10. Yeremia sura yake ya 10 inasema nini? Yeremia sura ya 10 mstari wake wa 10, samahani, mstari wake wa 6. Anasema hivi: hapana hata mmoja aliye kama wewe. Mika alisema nini? Mika alisema hivi, ni nani aliye Mungu kama wewe? Yeremia sura yake ya 10 mstari wa 6 anasema hapana au samani, hapana hata mmoja aliye kama wewe. Zote ni a hizo. Zinaonyesha jinsi gani Mungu tunayemwabudu aliyekuwa Mungu wa kipekee. Kristo tunayemtumikia aliyekuwa Kristo wa pekee. Hakuna Kristo kama huyu ambaye tunajua alizaliwa na kufa na kufufuka, ambaye alijivika mwili. Akajivika mwili, ule mwili ukaitwa mwana, akajivika mwili, ule mwili ukaitwa mwana, akashuka na kukaa ndani yetu, akaitwa tena Roho Mtakatifu. Huyu Mungu tunayemwabudu alikuweko kabla ya misingi kuwepo ya dunia. Alikuwepo kabla ya wamalaika wote watakatifu na waasi kuwepo hapa, kuwepo. Mungu alikuwepo. Alikuwepo kabla ya misingi ya dunia. Alikuwepo kabla ya misingi ya kuumbwa kwa mito, wanadamu, wanyama, wa ndege, kila kitu vimeumbwa, kila kitu, kila watu, kila kiumbe vimeumbwa kutokana na yeye aliye hai mkamilifu, Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli. Ndio maana Yeremia naye 16 a yake anasema hapana hata mmoja aliye kama wewe. B yake ikasema, he Bwana, wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Haleluya! Nani aliye kuu? Ni Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mkuu. Ni Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mkuu. Kwa hiyo kama tuna majina makubwa katika ulimwengu, hakuna jina linaloweza kupita jina la Yesu Kristo. Kama katika ulimwengu kuna ulimwengu wa kiroho Kuna majina makuu, hakuna jina linaloshinda Yesu Kristo. Watu wa majina makuu walikuja na walipotea. Haleluya Bwana. Tunajua historia inaongelea watu wenye akili, watu wenye walivumbua vitu katika ulimwengu huu, walivumbua mabati haya tunayaona, kuna watu walidiscover, walivumbua kujisha kutengeneza matofali, kuna watu walidiscover umeme, internet, ndege, drones, bunduki, visu, vitu vyote kuna watu walivifumbua. Na katika kufumbua kwao wakawa na majina makuu. Wakavumbua jinsi ya kwenda kwenye mwezi, walioanza vile vya instrument wakapewa majina makuu, wakajulikana katika ulimwengu. Na walipojulikana katika ulimwengu ya kwamba ni watu wakuu wenye majina makuu, Biblia inasema hapana aliye kama Mungu, yeye ndiye mkuu na jina lake ni kuu. Hey, funga hivyo. Na jina lake ni kuu katika uweza. Zunguka Asia, utaona jina kuu kushinda la Yesu Kristo. Zunguka Amerika, utaona jina kuu kushinda la Yesu Kristo. Zunguka Kongo, Afrika, hautaona jina kuu kushinda Yesu Kristo. Zunguka Europe, Oceania, utaona jina kuu kushinda nani? Kushinda Yesu Kristo. Wanaweza wakaja wana falsafa wenye majina makuu, wanaweza wakajinua na kusema wao ndio wakuu. Unajua wengi wanasema Trump anakuja kuleta dunia yote kuiweka kwa Yesu Kristo, lakini no. Trump atauvuma hivi atapita. Angalia wakina Suleiman, angalia wakina Daudi, wakina David, wakina ni Musa, wakina Nuhu, walitenda makuu katika ulimwengu wa roho, lakini ukuu wao haujashinda Yesu Kristo. Angalia watu walivyokuwa leo ambao unawaona watu wakuu, mtu anapita kashiki yote inatetemeka. Fulani anapita huko, msanii anatetemeka, watu maelfu wako nyuma yake. Wengine wanataka tu waweke maautografu, yani wasaini kwenye nguo zao, wasaini kwenye uso zao, wasaini hapa, kwa sababu ya ukuu wa jina. Lakini haijalishi majina yao yanavyojulikana katika ulimwengu huu, haijalishi majina yao yanavyojulikana katika dunia, hakuna mkuu kushinda Yesu Kristo. Angalia wakina Michael Jackson, waliimba na dunia ikasema wow, wakajulikana, wakafanya maisha, wakawa na maisha yale ambayo walikuwa wanayataka. Leo hatuko naye tena, imebaki historia ya kwamba alikuwa mwanamuziki maarufu lakini ameoza. Wengi tokea zamani walikuwa hivyo, walikuwa hivyo zamani ya kale, watu waliokuwa maarufu na kaburi zao zinajulikana na njia zao zinajulikana, walikufa na kaburi lao hili. Lakini Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo aketi katika kiti cha enzi, yeye hana kaburi hata siku moja alionekani. Hata wakati Roho Mtakatifu aliyoshukia wa mitume, Petro akasema ya kwamba kwa habari ya Daudi baba yetu hanayo kaburi hata leo, lakini huyu Nazareti hana kaburi. Haleluya, haleluya Bwana, hana kaburi. Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna mkuu katika ulimwengu huu hata kalinganishwa na Kristo mtakatifu, Mungu wa matendo makubwa asiyeweza kushindwa, mwaminifu na kimbilio la ngome na msaada. Ni yeye ndiye alianzisha yote tunayaona, yote tunayasikia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni mwaminifu, ni mwaminifu Yesu Kristo, ni mwaminifu, ni mwaminifu hata milele yote. Akasema jina lake ni kuu katika uweza. Angalia jinsi alivyoumba wanadamu, kila mtu na sura yake, na kila mtu na sauti yake, na kila mtu na kimo chake.
Kila mtu na njia na kuwaza kwake, kila mtu na mwendo wake, lakini Mungu yule yule aliyotenda kazi hiyo, jina lake ni kuu katika uweza. Haleluya, haleluya! Bwana wa majeshi yu pamoja na sisi. Jina likaumba milima la Yesu Kristo linafanya watasa kuwa na watoto, linafanya walionewa kucheka, waliosononeka kufurahi. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti anafanya viwete kutembea, anafanya waongo kuacha uongo, wamalaya kuacha umalaya. Ni jina kuu katika uweza. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Yesu Kristo ni mwaminifu. Wale wote waliosononeka wapa nguvu, na wao nao ukimbia kwa nguvu za tai. Haleluya! Ni Yesu Kristo aliumba bahari, ni Yesu Kristo aliumba mito, ni Yesu Kristo aliumba samaki. Jina lake ni kuu kwa katika uweza. Ni nani aliye kama wewe Bwana wetu? Hivi tunaye mwingine anayeshinda Kristo? Hatuna Mungu mwingine anayeshinda mtakatifu wa Israeli. Ndio maana Isaya akatuambia Yeremia samani mstari wa 6, Yeremia 6 yake anasema 16, hapana hata mmoja aliye kama wewe, E Bwana, wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Zunguka katika Amerika utaweza kuona jina kuu na takatifu kama la Yesu Kristo. Zunguka katika Kongo utaweza kuona na kusikia jina kuu na takatifu kama kushinda la Kristo. Zunguka Oceania, Australia, zunguka New Zealand, zunguka China, utakuta watu wako na jina makuu, lakini ya kupita yatadumu hata milele. Lakini la Nazareti, Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, Mungu wa kwanza na wa mwisho, analo jina kuu katika uweza na mamlaka na utukufu wako dumu hata milele. Ni nani alinganishwe kama huyo? Ni nani atafananishwa na Kristo? Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana wa majeshi pamoja nasi. Haleluya, haleluya Bwana wa majeshi pamoja nasi. Ni mtakatifu, ni mtakatifu. Biblia inauliza swali katika ulimwengu. Mtu amesoma amepata ka PhD, ndiye PhD mbili, anasema mimi ni mtu wa kupita. Unakuwa marais wakina Mobutu hawajulikani, walitetemesha Afrika. Mobutu alitetemesha Afrika, hawajulikani wako wapi. Hata siku aliyozikwa hakuzikwa katika utukufu. Alizikwa na familia watu wawili watatu, Mobutu hajulikani, amepotea. Wamamari Gaddafi wako wapi? Watu maarufu Magufuli wako wapi? Watu maarufu na John Kennedy na wengine na wengine, Adolf Hitler wako wapi? Ukizunguka katika historia zao zote utakuta makaburi waliandika siku ya kuzaliwa na siku ya kufa kwao. Lakini Mungu wetu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Hana siku ya kuzaliwa, hana siku ya kufa. Yeye hajaumbwa bali aliumba. Jina lake ni kuu katika ukuu wa kutenda, uwezo wa kutenda mambo ni Kristo. Haleluya, haleluya! Ni mwaminifu na mkamilifu wa njia zake. Yesu wa Nazareti mtakatifu. Haleluya Bwana, haleluya! Ni mwaminifu mkuu katika uweza. Haleluya! Ni mwaminifu, mwana kondoo wa Mungu, mtakatifu wa Israeli. Mungu pamoja nasi. Alitembea katikati ya watoto wake kwa ajabu, kwa sababu ya huruma. Akatundikwa msalabani kwa sababu ya huruma, ili mmoja aseme, Bwana, nimechoka na mambo ya dunia, nahitaji kuongozwa na wewe siku zangu zote katika maisha, nikuone mtakatifu wa Israeli, Mungu siweza kushindwa. Nikumbuke katika njia hii iliyojaa visiki na miiba ya kuweza kuniangusha na utelezi unanikamata. Yesu, nishike mkono. Petro katika kutembea juu ya maji alitamka, alijaribu lile njia, lakini alilia, nishike Yesu.
Naona mawimbi ni mengi, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike Yesu, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Petro akaona kuna ukuu na mkuu na mwaminifu na mkamilifu. Mawimbi yalipojinua na upepo katika bahari, upepo unamaanisha jaribu, mawimbi yanamaanisha jaribu, bahari yanamaanisha dunia, watu. Utakapoona ya kwamba watu, mawimbi, matatizo, shida zinakuja ili uanguke, angalia kwa nani? Kwa Mungu aliyekuwa na jina kuu katika uweza wa kutenda mambo, hata kushika mkono naye atakuongoza na kukufikisha salama. Maana yeye ni mchungaji mwema, hata kondoo wake waangamie. Haleluya! Mwamba Yesu Kristo ni Bwana mtakatifu wa Israeli, Mungu pamoja nasi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya! Ni mwaminifu Kristo Yesu, ni mwaminifu Bwana majeshi, ni mwaminifu Yesu Kristo. Mwamini huyo ndiye Mungu mkuu na Bwana jeshi pamoja na sisi, patakatifu wa matendo makubwa. Repa ya nanyashe anasema haleluya Bwana, jina hapana hata mmoja aliye kama wewe, hapana hata mmoja aliye kama wewe, hapana aliye kama wewe. E Bwana, e Bwana, hapana hata mmoja aliye kama wewe, hapana hata mmoja aliye kama wewe. E Bwana, wewe ndiwe uliye mkuu. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walikutana na mafalme wakuu. Biblia inawaita wafalme mashuhuri wa Ogu, wa Sihoni, nani, wakakutana na wana wa Israeli. Lakini kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na Mungu mkuu, aliye mkuu katika uweza, aliye mkuu katika kutenda, aliye mkuu katika kushinda, aliye mkuu katika vita, aliye mkuu katika kusamehe, aliye mkuu katika njia zake zote, aliwapiga wote makuu, wafalme wakuu mashuhuri wa ulimwengu. Wanatetemeka mbele zake, walitetemeka, watatetemeka, na siku ya mwisho watatetemeka zaidi. Ni mwaminifu Yesu Kristo. Jina pekee la kuokoa ni la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, mtakatifu wa Nazareti. Mwamini huyo ndiye Mungu atakayeweza kuokoa na kuongoza watoto wake katika mahali salama. Ndiye Mungu mtakatifu atakayebariki na kuokoa na kuinua walionyanyaswa na waliokanyagwa na maisha ya dunia. Hatawafanya kuwa wafalme katika utawala wake. Hatawafanya kuwa makuhani katika njia zake na katika hekalu lake takatifu. Humo watatoka, wataimba milele na milele, kwa maana Mungu ni mwaminifu, atatenda hayo kwa wale wanaojithabiti mioyo yao na kukabidhi mioyo yao kwa Yesu Kristo. Watamuona hiyo siku, wataona ukuu wa mwaminifu Yesu Kristo aliye hai mtakatifu wa matendo makuu. Mwaminifu ni mwamba utakaoweza kuosha na kuokoa na kuongoza watoto wake salama. Kristo mtu ulio hai, mtu wa uzima. Haleluya! Bwana ni mwaminifu, hataweza kushindwa. Jina lake na ukuu wake watosha. Ni Mungu aliye hai. Msalabani alitundikwa kwa sababu tupate afya, yani tusamehewe makosa yetu. Sisi tuliokuwa tunagonjwa magonjwa ya dhambi, magonjwa ya mapunyeto, magonjwa ya umalaya, magonjwa ya uongo, magonjwa ya ubaguzi, akafa msalabani ili walioumwa wapate afya. Ni ndio maana akasema, njooni kwangu ninyi nyote mliosumbuliwa na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Pumziko lapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Pumziko lapatikana kwa Mungu aliye hai peke yake. Hapana aliye kama wewe. Wewe ndiwe Mungu uliyekuwa mkuu katika uweza, katika kutenda, na hivyo jina lako Kristo ni kuu katika uweza, katika kutenda, kwa maana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli. Bwana Yesu ni takatifu. Anasema anatenda maajabu, ambayo ulimwengu hauwezi ukaaminia, lakini Bwana ni mwaminifu, anatenda ambayo yale walimwengu wanaona labda kama ni matusi kwao. Ndio maana anaposema tubu dhambi, ulimwengu nakataa, kwa sababu ulimwengu hauwezi ukamjua Yesu Kristo. Anasema yeye alikuwa katika ulimwengu na wale ulimwengu hakumtambua, na wale wote watakaotembea na yeye hawataweza kujulikana kwa ulimwengu. Wakati wowote ulimwengu wa kujua, ujue uko mbali na mwaminifu aliye mtakatifu, Mungu wa kweli, mtakatifu wa matendo makubwa, awezaye kuinua na kuponya na kuongoza watoto wake, amejia watoto wake maisha ya milele. Huyo ndiye mkuu. Wengine wote wanapita, wengine wote wanapita. Mungu ni mwaminifu na wa haki, mtakatifu, Mungu wa matendo majabu. Wale wote wanaomkimbilia na kumwona yeye ni mwaminifu hawatalia, hawatasononeka, hawataumia, watafurahi na furaha yao itakuwa ya milele siku zote, kuimba hosana mbele za Mungu wao. Geukeni, siku hizi ni za mwisho. Tembeeni katika hofu na maneno ya Yesu Kristo ikae ndani yenu. Usiende katika njia za kishetani za dunia mkaangamia. Henyi wanadamu, mtembee katika njia yake aliye hai, aliye mtakatifu, Mungu wa matendo makubwa, mkuu. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Haleluya! Ni mwaminifu, hataweza kuacha walio wa kwake kupotea, kuangamizwa na ziki ya dunia hii na ziki kuu inayojia ulimwengu. Wakati wa giza unakuja, ni wakati wa mtu apate kugeuka na kuenenda katika njia ya Kristo. Giza inakuja kutawala ulimwengu, ulimwengu utamilikiwa na giza, hakutakuwa wokovu tena siku za baadaye. Mkuu hatatoka katika ulimwengu, neema itatoka ya kutubu makosa na kusamehewa, damu itakauka, ambako utalia kusamehewa utapata msamaha tena, kwa sababu umechezea wakati. Leo ni wakati uliokubalika kwa toba, leo ndio wakati uliokubalika kwa kutenda yale ambayo Bwana anataka wewe kuyatenda. Haleluya! Giza inakuja, fimbo inatawala. Sio fimbo ya kuongoza kondoo, bali fimbo ya kupiga kondoo. Mpanga unakuja, si wa kukata njia ya kondoo kupita, bali mpanga wa kuja kuua na kunyonga makondoo. Damu itamwangika katika ulimwengu, kwa sababu watenda madhambi watabaki. Siku ya unyakuo atakapokuja Bwana wa mabwana, waliobaki watalia. Geuka huone mkuu na ukuu wake siku ya mwisho. Ni mtakatifu, Mungu wa matendo makubwa, siweza kushindwa. Geuka! Moyo wako ngumu usiweke mbele za Kristo, tawaliwa na neno lake, tembea katika njia zake. Geuka! Ni mwaminifu, ni mtakatifu, ataka toba katika moyo, ataka watoto wageuke, maana ni mwaminifu, anataka watu wamjie, wale watakaopata neema wakubaliane na neema, watembee na neema, wasiachane na neema, ili siku ya mwisho waone ukuu wa jina lake katika uweza. Ni mangapi ameandalia watoto wake mbinguni? Ni maajabu na makubwa ambayo Kristo ameandaa, lakini waliofungwa kila wataki kugeuka. Tamaa ya dunia yawapeleka mbali na Mungu wao. Kumbukeni, ni mwaminifu na ni mkuu katika mambo yote, anakaribisha yule atakayeweza kutubu makosa yake. Geuka, mwaminifu ni Yesu Kristo. Geuka uokolewe, geuka, achana na tamaa za dunia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni mwaminifu. Geuka. Akasema nini? Mstari wa 7. Kumbuka tuko Yeremia 10 mstari wake wa 7. Akasema hivi, ni nani asiyekucha wewe? Kumcha Mungu ni nini? Waweza ukamcha Mungu, yani kureconnect ukuu wake, kureconnect, kuelewa ukuu wa nani, na sio wale tu wanaoelewa ukuu wa Yesu Kristo, hata mashetani wanaaminia hivyo na kutetemeka mbele zake. Sivyo Biblia inasema? Ikiwa na mashetani wana imani katika Yesu Kristo, wanatetemeka na kusema huyu ni balaa, hatakapokuja huyo huyo tutatetemeka kuzimu. Ni nani asiyekucha? Ni jina lililokuwa juu ya majina yote kuzimu. Kuzimu inayomba na kutetemeka kusikia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Kuzimu inatetemeka, inayumbayumba, shetani anatokwa na machozi kwa sababu ya kuja kwake. Wewe ni nani mwanadamu ambaye hutaki kugeuka mbele ya jina la Kristo? Geuka! Hiyo siku utakayemwona Bwana ufurahie jina lake, uone ya kwamba ni takatifu na mwaminifu.
Ni nani asiyekucha? Ulimwengu wote wanakujua Bwana. Akasema, tuko mstari wa 7, akasema ni nani asiyekucha wewe, e mfalme wa mataifa? Mfalme wa nani? Mataifa yote ya ulimwengu, mfalme wao ni nani? Ni Yesu Kristo. Angalia ukuu wa Mungu wetu. Na hapa tunaangalia swali la nani? La Mika 7:18b na 18a, si ndio hivyo? Tuangaliane. Ni mfalme wa mataifa. Mfalme wa nani? Wa mataifa ni Yesu Kristo. Ni mfalme tu wa mataifa pale. Maana hii ni sifa yako wewe. Haleluya Bwana. Hii ni nini? Ni sifa yako wewe. Kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali yao ya enzi yote pia, hapana hata mmoja kama wewe. Haleluya! Kuna mwingine kulinganisha na Yesu? Hata shetani usimwabudu, hata malaika usimwabudu, hata mapepo usiabudu, hata rais wa nchi asimwabudu, usimpige hata goti. Haleluya Bwana. Hakuna. Anasema hii ndiyo sifa ya mtakatifu Yesu Kristo, ya kwamba ni mkuu katika mataifa, ni mkuu, hakuna kama yeye katika utawala wa ukuu wa mataifa, katika enzi zao zote na usultani wao wote, hakuna mkuu wa kufananishwa na Yesu Kristo. Hayupo. Yesu Kristo peke yake ndiye awezaye kuita watu kumhubiri. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye awezaye kufungua mbingu na mbingu ikafunguka. Wengine tofauti nao ni mashetani na wajinga wasiojua kweli ya Kristo. Haleluya! Bwana wa majeshi ni takatifu. Tembeni kwa hofu katika jina hilo lililo kuu zaidi. Hakuna wokovu kwa jina lingine. Wokovu wapatikana kwa aliye hai, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa matendo makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo ni mwaminifu. Haleluya, Bwana ni mwaminifu. Haleluya, Bwana ni mwaminifu, ni mwaminifu, mtakatifu wa Israeli katika enzi zote za mataifa. Napenda hapa sana, katika usultani, katika uraisi wao, maraisi na wenye hekima wa dunia wanaounda mateknolojia na masayansi na vidonge na madawa, katika ukuu wote, katika enzi zote, katika usultani yote, katika mamlaka yote, hapana aliye kama Yesu Kristo. Hayupo, hayupo na atakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo. Imba, hakuna Mungu kama wewe, imba, hakuna Mungu kama wewe, imba, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, hakuna na atakuwepo. Kabla misingi ya dunia Mungu alikuwepo. Alikaa, anasema roho ya Bwana ikakaa juu ya maji, akaanza kuoperate, akatofautisha maji na anga, katangaza kuwe nuru, katangaza kuwe giza. Ili giza ikaitwa siku, ili nuru ikaitwa ni mchana. Unaona eh? Akaanza kufanya miti kuota, samaki kuwa ndani ya baharini, kuumba buyoga, kuumba mavumbi. Akamaliza uumbaji wake wote. Ni Mungu aliye mkuu katika uweza wa jina lake. Haleluya, haleluya! Ni mwaminifu na mtakatifu, ni Bwana mabwana, ni kimbilio, ni mfalme wa falme, Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya! Ni yeye peke yake hatafanya waliohuzunika kucheka. Ni yeye peke yake Anaandalia walio wa kwake nafasi ya kukaa, maana ana uhakika kwa yeyote atakayetembea na yeye hatapotea, ataishi tena. Uhai upatikana kwa nani kama si kwa Yesu Kristo? Uzima na baraka kwa nani kama si kwa Yesu Kristo? Ni yeye aliyeahidia kwa watoto wake ya kwamba hivi naenda kuandaa makao ili pale nilipo na ninyi muwepo. Atakuja kuchukua waliomwona ya kwamba yeye ndio mkuu wa kuabudiwa peke yake, waliokataa dunia, waliokataa shetani, waliokataa umakuu ukuu wote wa dunia wa ulimwengu, wakajishusha mbele zako, akasema mimi sistahili Bwana, ni wewe peke yako ustahilie, pokea heshima na utukufu, kwa maana hakuna kama wewe na hata kuwepo tena. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Akasema tazameni, naja na ujira wangu umikononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo duniani. Matendo mangapi katika dunia na utapata ujira gani kutoka kwa Kristo? Nikushauri mchana wa leo, geuka, geuza moyo, geuza mtazamo wa kumfuata Yesu Kristo, kuwa mpole na nyenyekevu, tafute Yesu Kristo na kumaanisha, ili upate kupokea ujira uliokuwa sawa sawa. Maana kuna atakapokea ujira wa ghadhabu yake, mshahara wa ghadhabu ya hasira yake, na watakaopokea taji ya utukufu, watakaopokea taji ya uzima, watakaopokea taji ya furaha. Bwana Yesu ni mwaminifu, ataacha waliokuwa kwake kulia, lakini waliokataa leo hatamshusha katika ziwa la moto. Maana amesema, ukinionea Injili, ukinionea aya Injili na maneno yangu ukaionea aya, na mimi nami nitasimama mbele za Baba yangu na mbele za malaika nitakuonea aya pia, kwa sababu wewe ndio ulianza. Kumwonea Yesu Kristo aya ni kumkataa na kuenenda katika mambo ya dunia. Kumwonea Yesu Kristo aya ni kumkataa na kujiweka wewe ni mkuu kumshinda yeye, ukajiinua na kujiundia miungu yako na Mungu wako wa kuabudu, ukaacha mtakatifu wa Israeli, unamwonea haya. Lakini siku utakapotoka katika dunia hii, Bwana atasimama langoni, kwa maana yeye ndiye mlango pekee yake kuweza kupokea watu. Utasimama na kutaka kuingia katika mlango huu, na wewe utaweza kuokoka, hata kukataa kama ulivyokataa leo. Geuka, maisha yaishi duniani, maisha yanaendelea, maisha yaishi duniani, maisha yanaendelea. Baada ya maisha haya kuna mengine ambako tutaulizwa maswali: ulishije duniani? Uliabudu nani? Mungu wako ni nani? Mwanadamu hi, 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 hi. Mwaminifu ni Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Geuzeni tazamo wa kufuata Yesu Kristo, tembeeni katika sauti yake. Haleluya. Mstari wa 8 akasema nini? Mstari wa 8. Tuishafika wa 8. Lakini wote pia huwa kama wanyama. Wale unaowaona ni watu wakubwa wanakuwa kama wanyama. Ni wapumbavu. Sikiliza hapa, nataka kusikiliza hapa vizuri, ina maana tuangaliane vizuri ili uelewe hapa. Mungu anapoona mtu kuwa kama nyama, ina maana matendo yako hayako sawa na nani? Na Mungu. Akasema nikaona wanyama wawili, mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Ufunuo anatuambia, si ndivyo? Ni watu lakini waliokuwa wakatili mbele za Yesu Kristo. Akasema tena Mungu anawaona hao hao kuwa wapumbavu, ina maana watu walioharibu njia zao. Katika Ufunuo, katika Zaburi 13 kama sidanganyika, anasema mpumbavu asema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu, ameharibu hekima yake kwa matendo yake, hakuna anayewaza mema. Unakuwa mpumbavu na unakuwa nyama mbele za Yesu Kristo kwa kutujua ukuu wake, ya kwamba yeye ndiye Mungu astahilie sifa kuabudiwa, yeye ndiye Mungu mtakatifu wa kweli wa kuongoza watoto wake, yeye ndiye mtakatifu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukakataa huyo, ukawa maarufu kwa kutembea uchi katika mitandaoni, ukawa maarufu kwa kukata viuno katika mitandaoni, ukawa maarufu kwa kuiba zaka, ukawa maarufu kwa kuiba sadaka, ukawa maarufu kwa kuteta, ukawa maarufu kwa kudharau utumishi wa Mungu, ukazani uko katika njia ya kweli. Mungu anasema we ni nyama, Mungu anasema we ni mpumbavu, hadi utakapotubu njia zako ili upate kupata wokovu wa kusamehewa makosa. Usipofanya hivyo, Mungu anakuona nyama, na nyama hataingia mbinguni. Hakuna mbingu ya wanyama. Hiyo mbingu haipo na itakuwepo. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu. Ndio maana akasema Mungu aliongea na Ibrahimu na Musa na Isaka. Mungu si Mungu wa waliokufa, Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Kwa hiyo mwapotea sana. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya kanisa ulishapotea kwa sababu tembea katika jina la Kristo Yesu na kuonyesha hofu na kuonyesha oga na kutetemeka mbele ya jina hilo. Haleluya! Ulimwengu umeenda mbali na Bwana mabwana, naye analia kwa kuhuzunika kwa sababu ya njia ya wanadamu zimekuwa ni mbaya mbele zake. Kumbukeni wakati wa Nuhu alivyokasirika. Alikasirika akawaambia Nuhu, jenga safina, kwa maana wakati umewadia na dhambi za wanadamu zilifikia usoni pangu. Nitahukumu kila asiyeingia katika safina. Nuhu alihubiri Injili takatifu la kweli na la uaminifu, lakini watu walimcheka kizani, labda Nuhu amepata kichaa. Lakini mwisho wa siku yaliyotimia hayo, Bwana Yesu anasema maji yalitoka katika bahari chini ya nchi na juu ya nchi, mwanadamu asipate kuokoka. Okoa nafsi yako leo, bado ungali unaambiliwa usiingie wakati wa kuhukumiwa ndio uanze kutafuta wokovu. Kuna wanaotaka kuokoka leo hata huko kuzimu, kuna wanaotaka kuokoka huko kuzimu, lakini hawakuweza kupata, hawataweza kupata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua nyakati na wakati ambao walijiliwa na Bwana Yesu Kristo. Ndio huu wakati tunajiliwa na Kristo kwa kujiandaa. Ndio maana Zaburi ile ya 14 ikasema, mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. Wapumbavu wako kuzimu, wafu wako kuzimu, walio hai wanakaribishwa katika lile lango na malaika, wanaimba haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu ni mwaminifu. Wakati huu utaimba na maserafi, wakati huu utaimba na makerubi. Ni imani utawaona wazee 24, ni imani utaona wenye uhai wa nne, ni imani utaona Mikaeli, na imani utaona Gabrieli, na imani atakuonyesha wote wa mbinguni Yesu Kristo. Haleluya Bwana. Akasema, unajua alichosema Yesu Kristo anasema nini? Anasema hivi, wote ni wapumbavu. Si tuko mstari wa 8? Haya ni maelezo ya sanamu. Ni nini? Maelezo ya sanamu. Maelezo ya sanamu, tunaongelea mataifa, watu wanaoabudiwa katika mataifa, wakuu katika mataifa. Anasema haya ni nini? Ni maelezo ya sanamu. Sanamu yao ni nini? Yeremia akatwambia ni shina la mti tu. Nataka hapo usikilize na ufunguke vizuri. Kumbe kuna wengine wanaabudu lakini si Mungu Yesu Kristo. Kumbe kuna wengine wanaimba lakini si kumwimbia Yesu Kristo. Bwana Yesu aturumie, eh? Bwana Yesu ahurumie watu. Unaona mtu anakamata Biblia, anakamata kitabu kingine, anaingia ndani ya gari na familia, twende kuabudu. Kumbe si Mungu tunayemjua aitwa Yesu Kristo. Kumbe ni Mungu mwingine wa kigeni wa mataifa ambao wanapewa pole pole kwa kutoweza kuabudu vizuri. Kwa maana Israeli, Mungu wako ni mmoja, nawe mpende huyo kwa moyo wako wote. Ndivyo eh? Ndivyo anavyosema Yesu Kristo Mungu wetu. Hawa wanasema habari, historia za kuabudu kwa mataifa ndio miungu yao wanaowatumainia, miungu yao wanaomwabudu. Oh, ni shina la mti. Unajua shina la mti? Shina mti ni kama huu. Unapanda huko juu, wanakatia hapa kiwiliwili hapa pa, na huko kwenye shina huko chini huku wanakata kata, wanakamata kile kinti kile, ile eneo kubwa ile, si ndio hivyo eh? Halafu wanasema tunataka tutengeneze Mungu tutakayeweza kumwabudu. Huruma. Tunataka tutafute tutengeneze Mungu tutakayeweza kumwabudu. Familia watu wawili watano wa sita wanakutana, tuabudu nini sasa? Tukate mti. Wanaenda katika shamba, wanaona mti huu ndio mkubwa kabisa, wanakata, wanauleta katika eneo ya kuabudu. Wanaanza mahesabu yao, wanasema sasa tutaabudu hivi hivi tu, huyu hichi kitu tuwekeweke vitu vingine. Wanasema tutachukua fedha. Wanasema tutafanya nini? Tutachukua fedha. Ndio maana mstari wake wangapi? Wa 9. Mstari wa 9. Iko fedha iliyofuliwa ikawa mabamba. Fedha, unajua fedha? Silver. Kule kwetu kulikuwa na kitu ambacho tunaita feta. Hiyo feta hata kama ikuwa kubwa hapa, angalia. Kubwa, ukiweka hiyo feta kwenye sufuria, ukiwakisha moto chini, hiyo feta yote ina melt, inakuwa kama uji.
Ndio unaweza ukatengeneza kitu chochote unachokitaka, lakini baada ya kutoa kwenye moto kwa muda fulani inakauka. Kwa hiyo inatengenezwa kwa kuwekwa kwa kitu fulani. Kwanza unachora kitu, mfano kama ni mkono, unachora kitu kilichokuwa kama mkono na vidole vyote, alafu ndio unaingiza hiyo fedha, ni madini kabisa, unaingiza humu. Ikishaingia humu unaachilia kama dakika ngapi? Kama dakika moja ama nusu dakika, imeshakauka tena. Sasa itakapokauka itakauka kama mkono. Sasa wanasema tutatengeneza mkono wa fedha. Huu mkono wa fedha utawekwa wapi? Mkono wa fedha utawekwa kwa kile kishina cha mti. Wanakichukua, wanakipiga kwa kazi ya seremala, kwa misumari na nyundo, wanapiga ka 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 ka, mkono unaonekana, si ndivyo eh? Mkono miwili inaonekana iliyopigwa kwa kile kimti. Nataka nikwambie jinsi watu wanavyopotea. Mtakatifu ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo, astahili kuabudiwa. Haleluya, haleluya! Ni Yesu Kristo peke yake. Akasema ni shina, ni nani? Ni shina la mti tu, fedha iliyofuliwa ikawa mabamba mabamba, iliyoletwa kutoka Tarshishi. Unajua Tarshishi? Uspeni, si ndio kule ambako Yona alikuwa anakimbilia? Tarshishi na Israeli karibia nani kilomita 2000 ama 2500 upana urefu, ndio huko ambako Yesu nani Yona alikuwa anataka kukimbilia Urope huko Uspanish, huko ndio alikuwa anataka kwenda. Wanaenda huko, wanaenda kuchukua nani fedha, wanakuja kuifua kwa mtu fulani, kwa mchonga fedha, tutengenezee mikono miwili hapo, wanatengeneza wanaichukua mwingine, wewe ndio fundi wa kupiga nyundo misumari kwenye fedha, wanachukua wanapiga kwa kile kimti. Atasema fedha, dhahabu, kiwiliwili itakuwa ni Mungu wetu mti, miguu itakuwa fedha na mikono fedha, si ndio hivyo eh? Sasa kichwa tutaweka nini jamani? Tunataka tumpambe Mungu wetu ili tutakapoabudu hatujibu. Akasema nini? Na dhahabu, akaichukua na dhahabu kutoka Ufazi. Wakachukua dhahabu wakaiviringisha vizuri, wakaimeti, wakaiweka kwenye moto ikaregea, wakatengeneza kiinti, kikichwa cha mtu, shingo la mtu kama vile kichwa, sawa eh? Na hiyo dhahabu inatoka Ufazi. Akasema kazi ya stadi na ya mikono ya mfua dhahabu anavitengeneza. So unajua mfinyanzi anafinyaga matope, mstadi anafanya mambo ya dhahabu, anayafulia vizuri dhahabu, anayatengeneza sawa, analeta kichwa humo, analeta macho humo, analeta midomo humo, analeta masikio humo, anaweka hapa, anasema hii ni kichwa na shingo ya nani? Ya Mungu wenu. Lakini bado hatujapata miguu jamani, si ndio hivyo eh? Akasema mavazi yao ni rangi ya samawi, wanayapaka kile kiinti, wanapaka kile kiinti rangi ya samawi. Unajua rangi ya samawi? Unajua samawi, unaelewa ni nini? Ni rangi ya blue. Na ukisikia samawi ina Kiswahili hicho ndio, kwa Kiingereza ni blue. Ukisikia rangi ya samawi, naenda kununua rangi ya samawi, yani huyu anaenda kununua rangi ya blue. Wakakipaka kile kisanamu. Ujue miguu ni fedha, mikono ni fedha, kichwa ni dhahabu. Sawa? Kiwiliwili chote ni kinti. Kile kinti wanakipaka samawi na juu yake wanapaka tena urujwani. Hiki inukie vizuri hapo. Sawa eh? Urujwani. Akamalizia kusema Yeremia, hayo yote ni kazi ya mafundi tu, yani mafundi wao. Hakuna Mungu wa ajabu hapo. Sikiliza hili somo, ni somo kubwa. Hakuna Mungu wa ajabu hapo. Yeremia anathibitisha yote ambayo inatendeka hapo ni kazi ya mafundi tu, mafundi wao. Ni kama hivi leo tunaona watu wengi wako katika kuabudu miungu, si ndio hivyo? Haleluya, haleluya! Na huruma kwa ulimwengu. Unaona watu wanasema tuabudu nani jamani? Tuabudu buza. Unaona ndani ya masoko wakachora buza na wanamuzisha buza Katika soko, Krishna katika soko, katembo, sio wanaonyesha katembo ka udongo pale, ni miungu ile yote inayoabudiwa. Watu fulani walikaa wakaota ndoto, wakashiba, wakaota ndoto, familia ikaanza ibada. Mnaabudu nini? Tutaabudu tembo. Mnaabudu nini? Tutaabudu ng'ombe. Mnaabudu nini? Tutaabudu buza. Tutachora hiki, tutafanya hiki, ndio Mungu wetu. Katolika wakaja nao na Bikira Maria, si unaona? Si unaona udongo uko pale? Ni hivi watu wanakaa katika eneo na kuzungumza tu, lazima tutengeneze miungu. Huyu anachukua saki mbili tatu za simenti na saki mbili tatu za mchanga, wanazimix, wanaziblend vizuri, wanazimix, zinakolea mchanga, wanasema tutengeneze nini haswa? Wanaenda kule wanatengeneza ka ng'ombe, ni Mungu huyu, kupitia simenti na nini na mchanga. Tutengeneze Bikira Maria, wanatengeneza Bikira Maria na wanaweka ka Yesu pale kwa mchanga na nini na simenti. Tutengeneze ng'ombe na tembo, wanatengeneza ng'ombe na tembo kwa mchanga na simenti. Tutengeneze buza, wanatengeneza buza kama chura, sio unaona vipi inakuwaga kama chura kiwe hivi eh? Wanatengeneza pale na mchanga na nini na simenti. Sasa wewe unataka kufungua kanisa, unaenda kuchukua kununua Bikira Maria. Tunajenga jengo letu kama hili. Bikira Maria unamweka hapo nje. Bikira Maria anakaa pale na kayesu kako pale kako uchi, wengine wanamweka kama vile anakojoa. Ndege vile vimbobombo ndo nini? Ile makrao vinakuja pale. Vinadema kule, ndege zinadema kule, zinalia juu ya Mungu wako waliyemjenga kwa dola 200 ya simenti tu. Vinakunya kule mavi prrr, everywhere kwa Mungu. Jua linampiga, vumbi linampiga Mungu anayemwabudu. Holi ni kwa ulimwengu usiotambua majira na nyakati ya kujiliwa kwa wokovu. Bwana Yesu ni wokovu Bwana. Wanaweka pale vumbi na mpiga pale, maspaida yanapanda kwa Mungu wao. Wakati wana misa, ni misa jamani, ni misa jamani, wanakwenda mmoja anatangulia pale, panguza yale mavi kwa Mungu wetu Bikira, punguza yale mavi kwa Yesu yake mtoto wake Yesu. Presida fulani Katoliki na ni rais anaongoza nchi ya milioni, na yeye anakuja pale anasema Shalom Bikira Maria, wewe ni mama wa mama wote, umebarikiwa kuliko wote, tuombee rehema kwa Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Anachoabudu ni nini? Simenti na mchanga uliotengenezwa pale, mikoa, kazi ya mikono ya mwanadamu, lakini ni rahisi. Ndio maana Biblia inasema Mungu anaona ni marais, ni wanani wasiojua Yesu ni wapumbavu na wanyama mbele zake. Bwana ni mwaminifu, ni wanyama mtupu. Oh, au nom du Père, et au nom du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nimebarikiwa, nimepokea nguvu kabisa kwa simenti, kwa mchanga. Mpumbavu hana akili. Na iko na PhD mpumbavu, na iki na niko anaitwa pape mkuu wa makanisa yote Katoliki mpumbavu, na iko anaitwa nani na nani, mwenye hekima, mwenye hela, mwenye umaarufu, mpumbavu. Na mabudu udongo uliotengenezwa na mtu asiyokuwa hata na elimu, ametengeneza, ameunda pale kazi ya ustadi ya mwanadamu, akasema Mungu wako. Mwingine akasema mimi nimechoka jamani, nataka niwe naamka mapema kwenda kwenye temple kwa kuabudu, kwenda kwenye cathedral kuabudu, lakini ninaamka ninachoka, ni afadhali ninunue Mungu wangu jamani, si ndio hivyo eh? Anatoka huko anaenda sokoni, anasema karibu mama, ndio nataka Mungu, nataka ninunue Mungu hey! Hapa maana wanauzishwa sokoni, si unawaona sokoni hapa tuko na Mungu wengi, tuko na Mungu Buza, tuko na Mungu Bikira Maria na kale katoto ka Yesu ambako unakajua, tuko na Mungu Krishna, Mungu tembo, Mungu ng'ombe. Wataka Mungu gani mama? Tukutuongee bei. Mimi ni Mkatoliki, nataka Bikira Maria na kale ka Yesu. Mkatoliki hakuna tatizo. Mungu ambaye tumeweka fedha na dhahabu ana bei yake kabisa, lakini Mungu wa simenti na mchanga ana bei yake. Wa fedha na dhahabu kuchanga na kiwiliwili cha mchanga, huyu ni dola kama 10,000 hivi. Hapana, ni bei nyingi jamani, chukueni basi 8,000. Mama, kwa sababu ni wewe na unafungua soko yetu siku ya leo, leta hizo 8,000. Wanabagi ni Mungu wao, wanaongelea bei kwa Mungu wao. Mwingine anakuja pale ni buza, nataka buza buza hivyo hivyo, wa dhahabu na fedha dola nini 10,000, wa dhahabu wa simenti na udongo tu unaleta 2,500. Na bwana nipatie yote ni Mungu bwana, nipatie dola 2,500 bwana. Wanasema utoa bebaji hawa Mungu wako bwana.
Wabuza hivi, wa ng'ombe hivi, kila mtu kulingana na Mungu wake. Wanaulizwa swali na wale wanaoulizisha, utabebaje huyu Mungu wako Bikira Maria? Utambebaje huyu Mungu wako Buza? Utambebaje huyu Mungu wako ng'ombe, kondoo, Mungu wako mbuzi, huyu Mungu wako, huyu Mungu wako fulani, huyu Mungu wako fulani? Anasema kwa sababu gari yangu ni ndogo jamani, nahitaji truck, mwende kudeliver Mungu wangu nyumbani, nitakuwa kesho na saa 3 nyumbani. Mama, utalipia dola 50 za nini? Za kudeliver Mungu wako. Asubuhi Mungu analeta, anaingizwa ndani ya nyumba. Huyo si Mungu tunayemjua. Waabudu miungu yoyote wanafanya vita na mtakatifu wa Israeli. Siku ya mwisho hawataona rehema. Okoka, achana na miungu yote, geukani mkamwendea Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Mwisho wa siku unataka kufanya usafi ndani ya nyumba yako. Nasema jamani, kabla ya kufanya usafi asubuhi, kwanza unaamka na mapema, unapiga magoti kwa Bikira Maria pale, unapiga magoti uliomweka ndani ya nyumba, sulisha weka, sulisha nunua, unapiga magoti kwa Bikira Maria pale, unapiga magoti kwa Buza pale. Buza, Bwana, nataka nitangulie mbele hivi, nataka kwenda na naenda kwa sababu ya mimi iko hivi na vile, na kwenda kwa sababu mimi nataka nitangulie. Kaa chini tu, kaa chini. Na kwenda kwa sababu ya iki na kile, na kwenda kwa sababu ya iki na kile, na kwenda kwa sababu unilinde kazini, unilinde nyumbani, unilinde, linda watoto wangu, nimekununua kwa sababu watoto wangu wapate ulinzi Buza, nimekununua watoto wangu kwa sababu, nimekununua kwa sababu watoto wangu wapate ulinzi Bikira Maria. Anasema Bikira umebarikiwa mama, Buza, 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 wengine Buda, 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 wengine. Nyumba imechanganyikiwa. Siku ya usafi unaangalia unasema, Mungu wangu amechakaa, pona na cockroach wameshakuwa juu ya Mungu, na mavi ya panya imeshanguka juu ya Mungu, maspider yalishatembea juu ya Mungu. Unachukua Ajax unapulizia Mungu wake, tsh, tsh, unampanguza Mungu wako. Pumbavu kabisa. Ndio maana Bwana anasema wote wa matendo kama hayo ni wanyama na wapumbavu wasiojua Mungu wa mtakatifu wa kweli. Tuko na Mungu mmoja aitwaye Yesu Kristo wa Nazareti, na ni yeye ndiyo njia ya uzima ya kweli na milele yote atabaki kuwa Mungu wa kwanza. Hakuna mwingine kati yake, mbele yake, nyuma yake kujawa kuwa mwingine. Bwana ni mwaminifu na mtakatifu. Geukeni, tokeni katika miungu. Haleluya. Bahati mbaya unanyanyua hivi Mungu wako, unatereza, Mungu anaanguka, anapasuka, brrrr. Vumbi everywhere ndani ya nyumba. Unaanza kumtombokea mtoto, wewe kwa nini uliangusha Mungu wangu? Kwa nini uchafu uko ndani ya nyumba hii? Mtoto anakuambia Mungu ameanguka mama, toa uchafu huo. Si Mungu tena, amekuwa uchafu. Unachukua mwili wa Mungu wako unamweka ndani ya bini. Mungu gani huyu unayemwabudu? Mungu wetu anasema mbingu ni eneo yangu na kitu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni eneo ya kuwekea miguu yangu. Utanijengea nyumba ya namna gani? Hajengewi nyumba huyo. Ukitaka kujenga nyumba ya Mungu wetu aitwaye Yesu Kristo, tengeneza moyo wako adumu ndani yako. Wewe ni nyumba, sio kwenda kununua miungu ya kishetani na kuweka ndani ya nyumba yako kadhaa, utapata msaada. Hakuna mambo haya ni ya zamani, na Bwana anayachukia tokea zamani, na atendaye hayo mambo kuanzia leo hatahukumiwa kama alivyohukumiwa wale wa zamani. Kwa maana hasira ya Bwana ni ile ile ya jana, leo na hata milele, na rehema yake ni ile ile ya jana, leo hata milele, na utakatifu wake ni ule jana, leo hata milele. Hageuki, habadiliki, aseme tumeshafika 2026, basi waabudu miungu wanayotaka nitawasamehe. Ni yule yule wa jana, leo hata milele. Asimama kwa neno ya kwamba kuabudiwa ni mmoja na ni Mungu wa Israeli aketie katika kiti chake cha enzi, na jina lake alijifunua kwetu ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Mwamba Mungu anaanguka, Mungu anapasuka wa mataifa. Hata kama ukiabudu hivyo wapotea. Hakuna Mungu katika kuabudu wote, hakuna maisha, hakuna wokovu, hakuna uhai. Matendo ya Mitume 4:12 akasema hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Ni nani? Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake ndio Mungu mwaminifu na mtakatifu. Sikiliza mstari wake wa 10. Mstari wake wa 10 akasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Hao wote waabudio sanamu hawajui kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana ndiye Mungu wa ngapi? Wa kweli. Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai. Wengine wote ni wafu. Ukiabudu mfu Utakwenda naye. Mbolange yuko kuzimu, amekufa akiabudiwa kuzimu. Mirado ameabudiwa kuzimu. Baola wanaabudu jiwe kuzimu, wa Krishna kuzimu, wa Mirado kuzimu. Wote wanajiweka kuabudiwa tofauti na Yesu Kristo ni wanani? Ni wa miungu wasiokuwa na uhai, wasiokuwa na uzima, wa kifo kuzimu. Wale wanaoabudu wa kifo na wao wote kuzimu, wa malkia wa ubembe wote kuzimu, kwa maana waabudu mtakatifu wa kweli. Kanisa ni kumwabudu Yesu Kristo. Rudieni katika kweli ya Yesu Kristo. Rudieni katika kumwabudu Yesu Kristo. Rudieni katika matendo ya Kristo. Anatamani watu wake waokoke. Ni kitu gani kimewapata wanadamu? Anatamani mtu mmoja tu aseme nimeabudu vibaya Yesu, nikumbuke. Ndio maana kuna hasara, kuna matatizo, kuna adhabu katika kuingia katika kanisa bila wewe kujua hilo kanisa ni la kweli ama si la kweli. Waweza ukaingia mahali kumbe naabudu buza, waweza ukaingia mahali kumbe naabudu mtu aliyeanzisha kanisa na sio Mungu wa kweli, ukashuka nao wote ndani ya ziwa la moto. Kuna watu wanapewa makanisa wakaja kufungua ndani ya ulimwengu huu ili watakaoingia hapo na kuabudu hapo wapate kunaswa na kushuka katika ziwa la moto. Okoa nafsi yako, ungana na nafasi, mwambie Kristo akuonyeshe kanisa la kweli, usije ukabanwa na huu ugongo wa kishetani ukaenende katika ziwa la moto, kazani unatumikia Kristo, kumbe umefungwa, umekufa, umekamatwa na mashetani. Geuka na kukimbia na hesabu Yesu Kristo kwa kutubu makosa yako na kumwona ni takatifu, mwabudu wa kweli. Anasema ya kwamba Israeli, Mungu wako ni Mungu mmoja tu, hatuna wawili. Hao wote ambao mataifa wanafanya, kama ni pesa ni Mungu wako, kama ni makeup ni Mungu wako, kama ni elimu ni Mungu wako, kama ni urahisi ni Mungu wako, kama ni umaarufu ni Mungu wako, kama ni uongo ni Mungu wako, kama ni mavazi ni Mungu wako, kama ni marangi kwenye midomo ni Mungu wako, kama ni hila ni Mungu wako, kucha feki ni Mungu wako. Yote wayatendayo ya nani? Mataifa. Hakuna Mungu aliyekuwa wa kweli. Hakuna Mungu aliyekuwa wa uhai wenye uzima ameweza kuaidia watu ya kwamba hivi naenda, lakini nitakuja kitambo kidogo, siko nanyi, lakini tena nitawaona, na nitakapowaona nitafurahi, na furaha nitakayowapa ninyi si kama ile mlayopewa na ulimwengu. Furaha yangu itakuwa ya milele. Kwa hiyo kuna furaha ya ulimwengu, lakini si ya milele, inakuja kukuburudisha kwa muda mfupi, lakini milele yote uwe na tabu na kulia. Kataa mapambo katika mwili wako, kataa mawigi katika mwili wako, kataa kucha feki katika mwili wako, kataa uongo katika maisha yako. Vaa na kujisitiri na kutembea kila Kristo na hofu ndani yako, ili umuone mtakatifu aliye Bwana na kimbilio, Mungu aliye hai. Hatakupatia furaha siku ya mwisho, hataleta furaha siku ya mwisho, hataleta furaha siku ya mwisho. Anasema tazameni watoto wa Mungu, yeye wa dunia, watu wa Mungu, watoto wa Mungu hawajulikani, hawatambulikani kwa dunia, kwa sababu ulimwengu hakumtambua yeye. Hatuwezi tukajulikana kwa dunia, tukasifika kwa dunia. Dunia ikitusifu sisi, ina maana sisi tu wa dunia, lakini lazima tuchukiwe na dunia, na dunia ni wanadamu wasiopenda Yesu Kristo na kweli yake. Watatuchukia na kutupiga ngumi, lakini mwisho wa siku tunaye furaha inayotusubiri mbeleni. Tunaye Baba anayetusubiri langoni, si mwingine ni Yesu Kristo. Jua jinsi ya kuabudu. Ni Mungu gani unamwabudu? Sisi tunamwabudu katika Tunda la Wokovu. Anasema Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai. Huyu ndio tunamwabudu, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Ni nani atastahimili hasira ya Bwana? Ni nani? Yupo? Yupo. Ndio maana tunarudi katika kitabu cha Mika. Mika aliuliza Mungu hiyo swali. Tunarudi Mika 7:18. Mika akauliza Mungu hiyo swali ya kwamba Mika 18a akasema, ni nani aliye Mungu kama wewe? Na tumeona ya kwamba wote kuna watu wanaabudu lakini wasiabudu Mungu aliye kama Yesu Kristo, kwa maana hakuna mwingine kama yeye. Uabudu unavyotaka na uimbe unavyotaka, lakini kama uabudu aliye Yesu Kristo unajisumbua bure na kufa utakufa na kuzimu na kusubiri. Mbona naimbisha kwaya ndani ya kanisa kuzimu na kusubiri? Mbona nafanya hiki kuzimu na kusubiri? Akasema tabia ya Mungu wetu b yake.
Mwenye kusamehe uovu. Yesu Kristo ndiye awezaye kusamehe uovu, ndio asili ya Mungu tunayemwabudu. Na kuliachilia kosa la watu wa urisi, ya watu wa urisi wake waliosalia. Ni nani awezaye hivyo? Ni nani? Yesu Kristo, ndio Mungu tunayemwabudu. Akauliza akasema, hashiki hasira yake milele. Yaani Mungu ana uwezo wa kubadilika kwa yule ambaye atafanya nini? Atatubu makosa yake. Unatenda kosa leo, unaiba leo, unauana leo, Mungu hasira inawaka. Kwa nini unafanya hivyo? Hasira yake ni kwa sababu urudi katika toba. Na wakati utakaposema Bwana nisamehe, nitakase, nimeabudu miungu, nitakase, nimeishi vibaya, anaachilia, anasahau yote ambayo uliyatenda, anakutakasa na damu yake. Kuna Mungu mwingine kama huyu? Ni Yesu Kristo awezaye kutenda haya. Akasema lingine hili, kwa maana yeye hufurahia rehema. Mungu anafurahia rehema akiwarehemu watu wake. 19, atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Kuna msamaha kwa Yesu Kristo, kuna wokovu kwa Yesu Kristo. Usijihukumu kwa sababu uliabudu vibaya. Usijinyonge kwa sababu ulikataliwa. Kumbuka Yesu Kristo ni mfariji. Yesu Kristo anasamehe. Yesu Kristo anaokoa na ataongoza waliokimbilia kwake siku zote na milele yote. Yesu Kristo ni mwaminifu na ngao na msaada kwa wale wanaomuona kwamba anatosha. Mweke Yesu Kristo kuwa anatosha katika maisha yako. Usimwangalie mwingine wala kuangalia kingine. Yeye Mungu peke yake atakaye kuabudiwa na anayestahili kuabudiwa. Ni mtakatifu, Mungu wa matendo makubwa, aliye hai hata milele na milele, Mungu wa matendo maajabu, asiyeshindwa, mtakatifu. Ameketi katika kiti chake cha enzi akiangalia dunia. Ni mangapi yanatendeka katika dunia akiyavumilia. Uvumilivu wa Yesu Kristo haina maana hatakuja. Ipo siku atakuja. Wasio mcha, wasiomwabudu, wasiotembea na yeye watalia na kuomboleza siku hiyo, wataona wokovu. Wokovu wapatikana leo. Ndani ya ziwa la moto hakuna wokovu. Geuka ukamwambia Yesu Kristo, nimekosa, nimejutia njia zangu, nimenenda katika matendo yasiyofaa na wewe wafaa. Yesu Kristo, kwa kukuacha nisamehe, nitakase. Naye anasema atakanyaga uovu, dhambi na kuzitupilia mbali, ili upate kuwa mwanaye tena. Haleluya, haleluya! Ni mwaminifu Yesu Kristo na Mungu wa matendo maajabu. Kristo, tunakushukuru kwa leo. Amen.
Amen.